Fanya maombi ya kujitenga na miungu. Kati ya jambo chukizo kwa Mungu ni kuwa na miungu mingine. Unaweza kusema kwamba mimi sina miungu yoyote, lakini kama kuna uhusiano wowote wa kimaagano au kama kuna alama yoyote au kama kuna chochote kile ambacho uliweza kushirikiana nacho ambacho kilikuwa cha miungu mingine, kinaweza kikaendelea kukutafuta na kufuatilia. Ninakukumbusha jambo hili. Kitabu cha Mwanzo sura 31 kinazungumza kwa habari ya Yakobo alipokuwa anatoka nyumbani kwa mjomba wake Labani. Wakati alipokuwa njiani, wake zake walikuwa wamebeba miungu ya baba yao. Ukawa ni ugomvi mkubwa pasipo yeye Yakobo kuelewa sawasawa. Mjomba wake akaanza kufuatilia maisha ya Yakobo, akaanza kumtafuta Yakobo popote pale alipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu alihisi ya kwamba Yakobo ameiba miungu ya kwao au miungu ya mjomba wake. Kumbe kati ya wake zake mmoja akawa ameficha miungu ile kwenye ngamia ili wasiweze kuonekana au ile miungu isiweze kuonekana, lakini walikuwa wanataka ile miungu waondoke nayo, kila wanapoenda ile miungu iendelee kuwa pamoja nao. Hili jambo huwa linazuia ukaribu wa mtu na Mungu, kwa sababu Mungu kati ya kitu ambacho anapingana nacho kwetu ni kuwa na miungu mingine. Mungu hataki tuwe na miungu mingine. Kama kuna chochote ambacho pengine tunakivaa, pengine tunakishiriki, pengine ni sehemu ya maisha yetu, pengine tulikichukua, tulikipata mahali fulani, tukaunganishwa na ile miungu, ni lazima tukitaka tumuone Mungu tujitenge na ile miungu. Kitabu cha Kutoka sura 20 mstari wa 3, usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu amekataa kuwa na miungu mingine. Kama kuna jambo lolote ndani yako linauwakilisha uungu wote ule, leo lazima tuvunje na kuharibu hiyo miungu. Tukate kila connection, kila muunganiko. Wakati ambao Gideoni alipotaka inuliwe na Mungu, Mungu alimwambia nenda nyumbani kwa baba yako ukavunje na kuharibu miungu ya baba yako. Kwa sababu ile miungu ya baba yake ilikuwa inazuia Gideoni kumwona Mungu, ilikuwa inazuia Gideoni kuinuliwa. Kuna wakati ambao Mungu akitaka kurekebishe, anataka akutenge na ile miungu, anataka kuondoe kwenye chochote kile ambacho ni alama ya mahusiano ya giza. Kuna mtu ananisikia, kuna nguo unaipenda ambayo ina alama ya vitu fulani. Wakati mwingine ni madhabahu za watu, wakati mwingine ni ishara za watu, ni miungu ya watu. Unajikuta unapenda. Wakati mwingine ile kampuni ikitoa nguo au ikitoa bidhaa ya kile kitu, unatamani usipitwe. Si kana kwamba unapenda kiasi hicho, lakini unajikuta huwezi kujizuia. Tangu ulipovaa, tangu uliponunua, ukajikuta umejiconnect na ile miungu. Wakati mwingine tumejikuta tunanunua nguo ambazo zimebeba miungu, nguo za mtumba walivaa watu wengine ambao zilikuwa ni ishara za kimadhabahu, zilikuwa ni connections za kimadhabahu za miungu mingine. Nawe baada ya kununua au kuomba au kutakasa, ukakuta baada ya kuvaa, ukakuta umevaa ile roho ya yule mtu, umevaa ile miungu ya yule mtu, unajikuta unaendeshwa vile ambavyo ile miungu inataka. Ndoto zako ukiota, unaota ndoto za ajabu, ndoto za kutisha. Maisha yako yakawa yamebadilika tangu umekutana na mtu fulani, tangu umevaa nguo fulani, tangu umekutana na jambo fulani, tangu umeenda mahali fulani, tangu umeingia kwenye kanisa fulani. Kwa sababu sio kila kanisa liko sawa sawa. Ziko makanisa au yako makanisa ambayo ni madhabahu za giza, ni madhabahu za kuzimu, ni miungu ya watu. Baada ya kukanyaga tu pale mahali pale miguu yako, unajikuta umeshajiconnect. Baada ya kutoa sadaka yako, unajikuta umeshajiunganisha. Ile miungu lazima leo tuivunje. Kama kuna chochote kile ambacho kitokana na Mungu, kiliunganishwa na wewe au kimeunganishwa na wewe, leo kikakuachie kwa jina la Yesu. Leo kikayaachie maisha yako. Miungu yoyote ile ambayo imeingia ndani yako. Wakati mwingine hata wakina mama, nywele ambazo mmekuwa mkizivaa zimekuwa ni nywele ambazo zingine zimenuizwa, zingine ni nywele za mtu ambaye alikuwa na miungu fulani. Wewe baada ya kuchukua na kuvaa, zikaanza kukuletea matatizo, zikaanza kukuletea mambo ambayo yamekuwa hayako sawa sawa katika maisha yako. Lazima ujue namna ya kuivunja hiyo miungu, na katika maombi ya leo Mungu anaenda kukusaidia. Hiyo miungu mibaya, hiyo miungu ya bahari inaenda kuangushwa, hiyo miungu ya giza inaenda kuangushwa, hiyo miungu ya kipepo inaenda kuangushwa. Mwingine umeenda kurithi mahali jambo fulani, mwingine umeenda kukutana na mtu ambaye amebeba miungu kwa siri yuko nayo. Mwingine ni miungu ya kumsaidia kwenye mafanikio, miungu ya kumsaidia kwenye biashara. Mwingine umeambatana naye kwenye biashara, mwingine umeshirikiana naye kwenye biashara, yeye ana miungu mingine, wewe unamtegemea Mungu wa mbinguni. Lazima ujitenge na ile miungu, lazima uvunje hiyo miungu, lazima uiondoe hiyo miungu. Ondoa miungu hiyo, kama iko ndani yako, iko kwenye nyumba yako, iko kwenye familia yako, kuna sanamu yoyote ile. Mungu hataki sanamu. Wengine mnategemea sanamu fulani, wengine mnategemea vitu fulani, mnasema hichi ndio msaada wangu, hichi ndio ulinzi wangu. Mungu hataki hayo. Hiyo ni miungu migeni, lazima iondolewe. Mungu anataka umtegemee yeye peke yake, na chochote kile ambacho kimesimama kwa ajili ya kuwakilisha miungu yote ile au kuwakilisha uungu wote ule ambao hutokani na Mungu, leo Vinaenda kuteketezwa kwa jina la Yesu. Tuingie sasa kwenye maombi. Tumia mikono yako kujitenganisha na hiyo miungu. Utaona nguvu ya Mungu ya msisimuko inakuja juu yako. Utaona vitu vibaya vinakuachia. Utaona ufahamu wako unafunguliwa. Utaona kama ulikuwa gizani alafu nuru inaanza kuonekana. Endelea kuomba pamoja nami. Jitenge kwa mikono yako, jitenge, jitenge, jitenge. Endelea kukiri kujitenga. Endelea kujitenganisha na hiyo miungu. Mungu, ninakushukuru kwa mafunuo na maombi haya ambayo yanaendelea kupita ndani ya fahamu ya mtu huyu. Nina connect nguvu yako Bwana na mahali ambapo mtu huyu yupo, katika jina la Yesu Kristo. Sauti hii ipenye mpaka kwenye malango hayo. Sauti hii ipenye mpaka kwenye ardhi hiyo. Sauti hii ipenye mpaka mahali ambapo mtu huyu ananisikia, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Mungu ishuke sasa. Fumba macho yako vizuri, utaona nguvu ya Mungu inashuka na kutenga na hiyo miungu, na kutenga na miungu ya mababu, miungu ya mizimu, miungu ya maagano inayokufuatilia na kutenganisha nayo. Huko mwingine uliangalia movie fulani ikatengeneza kichwa kwenye fahamu yako, ikatengeneza tafsiri mbaya kwenye fahamu yako, mpaka leo hiyo roho inakutesa. Mwingine ulijiconnect na watu fulani, baada ya hapo ukajikuta umejiunganisha na hiyo miungu. Mwingine uliwekewa mikono na mtu ambaye alionekana kama ni mtumishi wa Mungu, kumbe akakuingizia maroho mabaya. Ninalipua hiyo miungu, nalipua hiyo miungu ikutoke kwa jina la Yesu, na kutenganisha katika jina la Yesu. Kila miungu ya kigeni, kila miungu mibaya itoke ndani yako iliyoingia kwa njia ya mavazi. Kuna mwingine nguo, mavazi ulirithi, ulipewa yale mavazi, kumbe akawa amenuiziwa miungu, yameambatanishwa na miungu. Natoa hiyo roho ya giza, naitoa hiyo roho ya miungu, miungu migeni, toka, toka miungu, toka miungu, toka miungu kwa jina la Yesu. Nalipua hapo ulipo, nalipua hapo ulipo, masikio yayo yapokee moto, nguvu ipenye mpaka ndani, iingie mpaka ndani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jitenganishe, jitenganishe, sema najitenganisha, jitenge, jitenge na hiyo miungu yote migeni, miungu iliyoiba huduma yako ikakufanya ufifie, usiweze kuomba tena, usiweze kurejea tena kwenye nguvu zako za kiroho. Hiyo miungu migeni iliyokuvaa kwenye fahamu zako ikuachie kwa jina la Yesu. Enyi miungu migeni, toka, kamatwa, piga kelele. Kila miungu migeni iliyokuvamia ikuachie kwa jina la Yesu. Miungu ya giza, miungu ya bahari, miungu ya kuzimu, miungu iliyoingia kwa njia ya mavazi, miungu iliyoingia kwa njia ya simu, miungu iliyoingia kwa njia ya mionzi, na hiyo ndoa ndani yako ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu, ikuachie kwa jina la Yesu. Miungu iliyoingia kwa njia ya ndoto, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Miungu mibaya, toka, miungu migeni, toka kwa jina la Yesu. Sanamu zote ulizounganishwa nazo, chochote kile cha giza ambacho kimeunganishwa na wewe, hicho kinakuachia. Naona nguvu inapita, naona moto unapita, hiyo nguvu ya Mungu inapita. Naona kuna mtu anafunguliwa kwenye maagano, wengine mmeunganishwa kwenye vyama vya giza. Jitenge, jitenge kwa jina la Yesu, jitenge na hivyo vyama, jitenge kwa jina la Yesu, jitenge kwa jina la Yesu, jitenge kwa jina la Yesu. Na kutenganisha, na kutenganisha, hiyo nguvu ya Mungu inakutenganisha hapo hapo ulipo. Naondoa hivyo vyama vya giza, naondoa hiyo miungu ya kigeni, naondoa hizo madhabahu, zikuachie sasa, zikuachie sasa. Angusha, angusha, angusha hiyo miungu, angusha hiyo miungu, angusha huo uzito, angusha, angusha. Moto kwa jina la Yesu, moto teketeza, choma, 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 unguza, unguza, unguza. Nachochea moto, nachochea moto mara saba kwa jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3, moto kwa jina la Yesu. Lipuka hiyo miungu migeni, lipuka hiyo miungu migeni, roho za chale naziekemea, toka kwa jina la Yesu, toka. Wewe unayeweka uzito kwenye maisha ya mtu huyu, ondoka. Wewe unayemzuia, wewe unayemuongoza, toka. Achia sasa, achia sasa, achia nafasi ya Roho Mtakatifu, achia huduma yake. Huyu ni mtumishi wa Mungu, anatakiwa mtumikie Mungu. Ninakataa vitu vibaya, nakataa hivyo vitu vibaya, nakataa vitu vibaya, nakataa vitu vibaya. Hiyo miungu ya kigeni ikuachie na kutenganisha, na kutenganisha, wasikupate. Naliondoa jina lako huko huko, naliondoa jina lako, ninalifuta jina lako, wasikuite tena, wasikutambue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo miungu migeni ikuachie sasa, ikuachie sasa, ikuachie sasa. Tenganishwa, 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 tenganishwa kwenye nywele zako, kwenye kichwa chako, kwenye mwili wako, kwenye kiuno, kwenye miguu yako. Tenganishwa, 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 tenganishwa. Hapo utosini natuma nguvu ya Mungu ikutenganishe, ikutenganishe. Kila ulichovalishwa kivue, kivue na kivua. Mwingine unajikuta unapenda kuvaa cheni fulani, unapenda kuvaa bangili fulani, unapenda kuvaa pete fulani, unapenda kuvaa nguo fulani, kumbe ni maagano ya miungu. Hiyo miungu ikuachie. Ninakata kwa jina la Yesu, ninakata kwa jina la Yesu, ninakata kwa jina la Yesu, Nakata hicho kitu ulichovaa, nakata, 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 nafungua fahamu zako, nakupa mwanga. Pokea nguvu ya Mungu, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa. Alama yote ile ya agano iliyokuwa ndani yako naiunguza, naiunguza, ianze kuwaka. Chochote kile ambacho ni alama, ni alama, chochote kile kianze kuwaka moto, kianze kuwaka moto, kianze kuwaka moto. Kamata moto, kamata moto. Chochote kile ambacho ni alama ya agano, chochote kile ambacho ni alama ya agano, chochote kile ambacho ni alama ya miungu ambacho kilikuwa katika maisha yako, wewe ulikuwa ujui, kianze kuwaka moto. Nguvu ya Mungu iwake sasa, nguvu ya Mungu ipite sasa. Naona moto wa Mungu unapita, naona moto wa Mungu unapita, naona nguvu inapita, naona nguvu inapita. Hicho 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 kinakamatwa, hicho kinakamatwa, kamatwa, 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 kamata, kamatwa, kamatwa, moto kwa jina la Yesu. Nalipua hapo, nalipua hapo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wakuachie, wakuachie, waiachie nafsi yako, waachie ufahamu wako, wakuachie. Nataka uhuru wako, natangaza uhuru wako, nakataa kutekwa, nakataa kuongozwa vibaya katika jina la Yesu. Funguliwa sasa, funguliwa, funguliwa, pokea ufungulivu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ufungulivu, pokea uhuru wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia na amekufungua kupitia maombi haya. Huenda kuna ishara ambayo imetokea kipindi unajiunganisha na maombi haya. Usiogope, yarudie tena maombi haya, utaenda kuona ufungulivu ukikamilika katika maisha yako. Unatamani kuwasiliana nami moja kwa moja, unaweza kuwasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Unasikia msukumo wa hiari ndani ya moyo wako kujiambatanisha na maombi ya ufungulivu ya kujitenga na miungu kwa sadaka yako. Unaweza kuachilia sadaka yako ya hiari kwenye namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Lakini pia wewe unayetamani unifuate kwa njia ya mitandao ya kijamii, YouTube channel andika Maombi ni Dawa, TikTok andika Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki. Uwe na